Awali ya yote, napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha kwenye hafla hii kwa ajili ya kukabidhiwa kwa Tigo tuzo ya mtandao wenye kasi zaidi Tanzania. Na tuzo hii basi tunapewa na Ookla. Sasa Ookla ni kina nani? Ookla ni taasisi ya kimataifa ambayo inapima ubora wa mtandao duniani. Na kupima mtandao huu basi wanapima kasi au ule muda wa kuweka na kupakua data kwenye mtandao. Sasa kwa namna hiyo basi mwaka jana walipima mitandao yote ya Tanzania na kutuona kwamba Tigo sisi tumefanya maboresho makubwa sana na tumeongoza kwa mwaka jana 2023. Na pia mnakumbuka kwamba mwezi Desemba mwaka jana tuliwatangazia kuhusu tuzo hii. Basi leo ndio tunapokea tuzo ile rasmi. Ndugu waandishi wa habari, tuzo hii haiji hivi hivi tu, inakuja kama matunda ya uwekezaji ambao tumeufanya kuanzia mwaka 2022. Tulianza uwekezaji mkubwa ambao ni mpango wa miaka 5 wa kuwekeza zaidi ya shilingi trilioni 1, na hizi shilingi trilioni 1 ni kwa ajili ya miundombinu yetu ya mtandao wetu wa Tigo. Tunafanya nini basi? Tunaongeza uwezo wa mtandao wetu kutoka teknolojia ya 2G mpaka 4G. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba popote ambapo una mtandao wetu wa Tigo, iwe mjini, kijijini, utapata teknolojia yetu ya 4G. Namba mbili, pia tunaongeza uwezo, tunaongeza wigo wa mtandao wetu kwa kuongeza minara zaidi, na pia tumeongeza teknolojia pia mpya ya 5G. Kama mnakumbuka pia mwaka jana tuliweza kuzindua teknolojia yetu ya 5G ambayo kwa teknolojia yetu ile ya 5G tumeweza kupata kasi zaidi ya Gbps 1, na sasa mpaka sasa hivi tumeshafika kwenye miji muhimu kabisa Tanzania. Sasa uwekezaji wote huu ni moja ya vipaumbele muhimu sana the Axian Telecom Group ambayo inaimiliki kampuni ya Tigo. Sasa ndugu waandishi wa habari, sisi kutunukiwa basi kwa tuzo hii, sisi Tigo Tanzania kutunukiwa kwa tuzo hii ya mtandao wenye kasi zaidi inamaanisha nini kwetu? Inamaanisha sisi kwamba tunaendelea basi tunaendelea kuendelea na uwekezaji huu na tunahakikisha kwamba tunatoa huduma bora kwa wateja wetu, na ni dhamira ya dhati kabisa, inaonyesha kwamba tuna dhamira ya dhati kabisa kuendelea kutoa ushindani kwenye soko hili, na sisi tuna nia ya dhati kabisa kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa huduma ambazo ni za muhimu kabisa. Na huduma hizi sio za muhimu tu, ni kwamba ni huduma zenye ubora wa hali ya juu, kuhakikisha kwamba mtu yeyote ambaye au mteja yeyote ambaye atatumia huduma zetu za Tigo atazifurahia huduma hizi na kwa kiwango ambacho ni kikubwa na kizuri. Tunataka tuwashukuru basi Ookla kwa kuweza kutoa tuzo hii. Sisi tunaamini kwamba kwa Ookla kutupa tuzo hii wanachochea ushindani wa soko ndani ya Tanzania. Na kuchochea ushindani huu wa soko ndani ya Tanzania inamaanisha kwamba tutaendelea kutoa huduma ambazo ni nzuri na bora zaidi kwa watumiaji wetu. Na pia mwisho kabisa napenda pia nimalizie kwamba kwa kuwashukuru wafanyakazi wenzangu wa Tigo, hasa hasa wale wanaotoka kwenye kitengo cha teknolojia kwa kazi nzuri ambao wanaendelea kuifanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uwekezaji huu unakwenda au unafanyika Na unatekelezwa kwa weledi mkubwa.
As we can see, starting from Q2, Q3 2022, there was a huge improvement in the download speed, as you can see here, the first graph, and in the upload speed of Tigo's in the market compared to the previous period. So if you look at the download speed, we see that the speed has gone from almost 5 megabit per second to more than 25 megabit per second. That's 5 times the original download speed, right? When it comes to upload speed, it's a similar trend. It went from around 5 megabit per second to more than around 15 megabit per second. So that's again like three times the original upload speed. And the last graph we see, this is the speed score we spoke about earlier, where we combine both download and upload to come up to the speed score. And we can see that Tigo is by far outperforming the other operator in the market. See if their investment is really paying off. So we can see here that Tanzania has jumped 10 position. So this is coming from December. So the speed, Tigo speed has again improved significantly since September. So Tanzania is ranked at the 96th position globally. This is ahead of many other countries like Indonesia, like Russia, like Kenya. If we have a look at the city index, we see that Dar es Salaam is standing at the 93rd position today. Again, it has jumped around 19th position in the last few months. And this is, again, Dar es Salaam is outperforming other cities like Santiago, like Ankara in Turkey, and many other like Macau, Moscow in Russia. And I think it's worth highlighting here, it's, of course, the question is not only about speed, it's about unlocking economic and social opportunities in the market. So what Tigo and the other operators are doing in the market today, they are actually playing a crucial role in helping the digital economy.